Kuna watu wamegram, sio ni kugramu ama ni kufanya nini maandiko. So kumleta katika neema ya Kristo itakuwa vigumu sana kwa hiyo mtu. Na ataenda hapo na kuconfuse wewe na kukuchanganya, na at the end of the day unaweza ukaambatana na yeye. Hallelujah.
Amina.
So wakati mwingine tunapohubiri neema hii tuelewe sana, tukue makini sana kwa ajili ya kupata kitu na kuiweka kwa makini. Hallelujah.
Amen.
Tuende tuangalie kidogo kuhusu wokovu wa Kristo. Maana katika pita pita zangu nimekuwa nikizungumza na watu, lakini watu hawajui wokovu walio nao ni wa aina gani. Hallelujah.
Amen.
The salvation of Christ. Maana ukuta kwamba mtu vile anavyozungumza ni kana kwamba ajui ni wokovu wa namna gani alioupokea ama alio nao ndani yake. Haleluya. Lakini tukishaelewa ni wokovu wa namna gani ama wa aina gani tulio nao sisi, tutafika mbali, hata fahamu mengi. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye juzi hata sijui tulikuwa tumeongelea nini. I think ni mambo na kusaliwa watu vilema, wale disabled na whatever, wale ambao wanajua wako na upungufu wa mwili, ama maybe ni kiwete, maybe ni kipofu. Sasa tulipokuwa tunaongelea, kuna mtu alipitia hapo, alikuwa mokorino hivi na watu wengine hapo. Sasa tukaanza kuongea na wao wakisema kwamba ili Mungu atukuke. Kauliza ni sawa, ili Mungu atukuke, lakini wakasema sasa Mungu ndiye aliruhusu kwa hivi. Nikauliza basi kwa hiyo mtu huyu vile amepita hivi, Mungu amepata sifa gani akiwa hivi? Akaniambia huyu mtu anaenda kuhubiri, anaenda kuimba na anaenda kupiga ngita. Na anapoenda kupiga ngita uelewe kwamba ana dance, lakini mtu ako na miguu miwili andance, Mungu anapata sifa hapo. Nikamuuliza ni sawa, huyu anaenda kupiga dance na kwa hiyo unasema na mwenye apigi naye Mungu anapata uzima, haya utukufu aje? Maana huyu anapiga, si wote wanapiga, si wote wanaimba. Si unataka uniambie ni vilema wote wanaimba? Sasa huyu anaimba na wale ambao nao waimba atapata sifa aje? Akaniambia unajua hata wakati ambapo unamsaidia Mungu anapata sifa. Nikamwambia sasa unataka kuniambia mtu saizi akipitia hapa alafu aseme ako na njaa umsaidie, huyo ni kilema, Mungu hawezi pata sifa? Kaumana. Akaniambia unajua ile yake ni exposable, hii disability yake ni exposable. So nikamwambia unaelewa wewe wakati ambapo maandiko yanasema kwamba help those who are in need. Unajua uhitaji ni nini? Uhitaji si kuwa na macho auoni, uhitaji si kuwa mtu ni kiwete. Kuna hata
Sasa nikasema hivi, Yesu anasema nyinyi ambao ni wao, aliambia si ni Mafarisayo, aliambia kina nani? Sio alikuwa wanafunzi, akiwaambia nyinyi ambao ni waovu, kama mnajua kuwapatia watoto wenu si kilicho kizuri sijui nini na nini, si zaidi baba yenu wa mbinguni, kitu kama hicho. Sasa hebu niulize tu swali kwamba wewe mwanadamu uliye hapa, wakati umesaa kiwete unafurahia? Kama huwezi furahia, itakuwaje Mungu afurahie wakati kiwete ati asae kiwete alafu afurahie, ama aumbe kiwete na afurahie? Sasa haiwezekani pia.
Tulipoendelea finally waliniambia mimi ni Jehovah Witness. Nikamwambia kwanza umesema vizuri, who is Jehovah according to you? Akaniambia Jehovah ni baba wa Yesu. Nikamwambia basi nashuhudia. Maana only witness ni nani? Witness ni somebody who is witnessing his greatness. So I'm here to witness him. So ukiniita Jehovah Witness, well and good. Niko sawa kabisa. Akaniambia maana aliniambia wewe ni Jehovah Witness. Kwa hivyo you know, if people understand the salvation they have in Christ, my friend, there is no criticism. Hakuna wakati mtu ata criticize mwingine akisema kwamba hajaokoka. Maana Jehovah Witness si anashuhudia. Unajua witness ni kushuhudia. Kwani tunafanya nini hapa? We are witnessing his greatness. Hallelujah.
Amen.
Akaona huyu mtu sasa akashindwa, nitamwambiaje kitu kingine? Maana hata nikimuita devil worship huenda ataniambia kitu kingine, huenda ndivyo alifikiria. Maana aliponiambia wewe ni Jehovah Witness, nikamwambia umesema vizuri. Witness ni nani? Unaelewa kile unazungumza? Akaniambia ni kushuhudia. Nikamwambia kwa nini nafanya nini? Sinashuhudia ukuu wa Kristo. Ninaposema Mungu hawezi akazaa kiwete ama akasababisha mtu azaliwe akiwa kiwete, nashuhudia. So mimi namshuhudia, ni witness wake. Finally, lakini nilikuja nikamwambia kwamba alipokubali, nilimuelezea vile ambavyo Yesu anaweza kupata utukufu. Maana wakati ambapo mtu kama huyu unapoenda mahali Mungu anaingilia, wakati kama mtu kama huyu ako hivyo, ni wakati ambapo unaenda wewe maybe unamuombea, sasa Yesu ndiye anaingilia mahali pale, anapata utukufu katika uponyaji. Yeye hawezi pata utukufu katika ulemavu huu kusaliwa kwa huyu mtu. Anapata utukufu wakati hii ulemavu inaondoka. Kakaa hivi, unajua ni Wakorino, sio ni Wakorino ama ni Wasavandiria, kitu kama hicho. Yesu watu ni wabishi zaidi. Lakini ndio nikakwambia ukielewa wokovu ambao uko nao, si kwanza unataki jeshi la wokovu liko na shida gani na wewe? Jeshi la wokovu kwanza hata inaitwa jeshi. Si kama alafu unasikia mtu anataki jeshi la wokovu, kwani wewe unaona ni jeshi, ni army of salvation. Sasa hao ni majeshi kwanza, alafu wewe unakuta mtu anawakashifu jeshi la wokovu. Huyo mtu hana kichwa nzuri. Hana kichwa nzuri. Haleluya. So unakuta maana hajielewi kichwa kwanza huyo mtu. Ukielewa wokovu ambao uko nao ni wa Kristo na ni kwa kila mmoja, hawezi ukacriticize mtu yeyote. Haleluya. Niliposema maana alikuwa anasema wewe jeshi la wokovu vile wanafanyanga, sasa huyu ni mtu mwingine. Nikamwambia ukielewa kile unazungumza ndugu yangu huwezi ukizungumza. Akaniambia you are bypassing the verses, this is scripture. Unajua kumbypass, mtu anapokuambia you are bypassing the scripture, anakuambia yaani wewe hauelewi maandiko, sasa unaruka. Nilipomwambia you are not supposed to criticize them. Maana hata jina tu pekee ni jeshi. Wewe hata si jeshi kwanza. Maana wale hata wako na jina kubwa zaidi katika wokovu wa Kristo. Msifu Yesu. Huku nje kuna maneno. Kuna hata mwingine naye hata alinitumia message siku nyingine hapa akiniuliza maswali akiniambia we are waiting sijui to enter work out on salvation sijui nini. Alafu kuna kitu kingine nimeona somewhere, lakini ilikuwa late, sijui kama kuna mtu amemjibu. Maana ni fununu amesikia sasa akapeana verses ajibiwe. Hallelujah. So mtu kama huyo unakuta kwamba there is something anatafuta ubishi fulani. Maana lakini niliona kukua late alafu nilikuwa busy kidogo hata siku nini, maana kuna vile alituma. Baada ya kunitumia hivyo, so nilipomuuliza swali akambypass, akaruka ile jibu kulingana vile alikuwa ameniandikia. So jana nimeona kuna kitu amejaribu kuuliza uliza hapo kukenjeli, lakini I hope maybe kuna mtu ameiona na akampasha habari kidogo, na tutasindi kumpasha habari yule mtu. Maybe wale wameona mahali ambapo sisemi ni wapi, wherever you have seen that person unaelewa ni wapi. Hallelujah. Sina haja na kusema ni wapi, lakini wewe umemuona. Kwa media, maybe kwa YouTube, maybe kwa Facebook, maybe kwa Instagram, maybe kwa mahali popote umemuona, maybe kwa WhatsApp, sisemi ni wapi. Hallelujah. Lakini wewe ukielewa, ukimuona hapo utamjibu. Hallelujah. In fact tusaidiane kujibiana haya maswali kama hayo, maana ikiwa mtu mmoja ndiye atajibu, itaonekana kana kwamba huyo mtu ndiye ana hii maneno ni ya kwake. Kwa mfano tukingojea kama ni ndugu Matthew ndiye anajibu, maana ndiye ameposti kitu, sasa ndiye anajibu, itaonekana yeye ndiye ako na hiyo kitu peke yake. Sasa we are not going nowhere basi tukiwa tunafanya hivyo. Because atasema okay, huyu sasa ndiye ako na hii mambo, au hata hawajui ni kubeba wamebeba. Hallelujah. Lakini ni especially kwanza kitu kimefundishwa, why can't you participate na uelekezi huyo mtu?
Katika pendo la Kristo na kumwelezea. Ukiona ni mbishi wala ni, lakini sasa unaweza muelezea. Maana tukingojea mtu mmoja tu kusema ndiye atakuwa anamjibu ama anajibu yale maswali. Hata ukipita kwa YouTube maybe ukuta kuna swali limeulizwa. Alafu ungojee maana ameona eti muamini hawezi fanya dhambi. Alafu sasa mtu akaanza kujibu kujibishana yeye, wewe hata unaangalia tu unasema wacha nione vile wanaambiana. Badala wewe uingilie tu umsaidie, hata yeye unakuta kwamba inakaa kama huyu mtu pekee ndiye ako na hiyo jambo. Hallelujah. So let us wake up tafadhali, tuweze kusaidiana katika masuala. Hallelujah. Basi tuende moja kwa moja. Lakini bado tulikuwa katika mafundisho, maana nimesema wokovu wa Kristo. Haya yote nazungumza ni katika wokovu wa Kristo. Maana ukielewa wokovu ulio nao, wokovu ulio nao ndani ya Kristo, utakuwa mbele sana. Hallelujah. John, tuende kwa John, tuanze na kitabu cha Yohana 5:24, I think there. Tuanze na hiyo 24, 5:24. If I'm tuanzie hapo. Kitabu cha John.
John chapter 5:24 nasema hivi: Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Hallelujah. Ati amefanya ni amini amini.
Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Yeye aingie hukumuni. Tuelewe kwamba kuna point ambayo tutakuwa tukizungumza na nini, kama utaandika utaandika. Anasema amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kuamini ama kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepata kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Alisikiaye. First of all, kuna kusikia kwanza, then unaamini. Katika unapoamini umeokoka. So tuelewe kwamba unapopokea wokovu wa Kristo hauna hukumu. Hiyo ni point tunafaa kunote kulingana na hii maandiko. Sasa mtu anapokukuhubiria wewe kuna hukumu mbele yako, ajui anakuambia nini. Tumsifu Yesu Kristo. According to this scripture, ni maandiko, kwa mujibu wa maandiko, we are not getting this vitu kwa hewa, hatuzipati kwa kufikiria kwetu. Sasa kulingana na maandiko anasema alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima, wala haingii hukumuni. Kitu cha kwanza kwamba unapopokea wokovu wa Kristo, wokovu wa kweli wa Kristo, hukumu hauna. Hiyo ni point ya kwanza. Haleluya. So mtu anapokukuhubiria mama una hukumu wakati ambapo uko katika wokovu wa Kristo, huyo mtu ajielewi kwa njia nyingine. Ufahamu wake uko chini sana, maana haelewi anazungumza nini. Haleluya. Huyu ni Yesu mwenyewe anawaambia, na hii ni maneno ya Kristo. Na kama Yesu mwenyewe alisema neno lake ni kweli na ndio. Haleluya. So aliwezi likatanguka, aliwezi likabadilika. So wewe ambao uko katika wokovu huu, hauna hukumu ndani yako. Maishani mwako hakuna hukumu. Anapokuambia we are waiting judgment day. Gani? Na hii nayo inasema nini? Maana hakuna kitu vile watu walikuwa kuna watu walikuwa wanauliza vile nimezungumza, anamaanisha kuna hukumu tunangojea. Haleluya. So aelewi wokovu ambao ako nao. Kitu kingine, unapokuwa katika wokovu huu hauna mauti, mauti hayamo ndani yako. So wale ambao wanakuhubiria mauti hawajaokoka wokovu wa Kristo. That's what I can say. Tumsifu Yesu. Anasema yuna uzima wa milele. So kumaanisha nini? Ukiingia katika wokovu wa Kristo, ukiwa ndani ya wokovu wa Yesu wetu Kristo, hauna mauti. Hakuna mauti ndani yako. Tumsifu. Hii ni wokovu wa Yesu. Tumsifu Yesu. Wokovu wa Yesu, ukiwa ndani ya wokovu wa Yesu hakuna mauti kwa mujibu wa maandiko. Na ni maneno ya Kristo mwenyewe kwanza. By that time ndiye alikuwa anazungumza yeye mwenyewe. Si hata waandiki ama nini, ni yeye mwenyewe anaambia watu. Anawaambia amwaminie. Anasema amini amini nawaambia yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka. Kumwamini yeye aliyempeleka, bado unaamini Kristo. Maana hakuna tofauti. Yesu ndio Mungu na nini, hakuna wanaposema Trinity ni katika tu ufahamu wa watu, lakini I think kitu moja hata discuss hii ni kitu kimoja. Haleluya.
Tunapozungumza mambo na three Trinity ni kitu kimoja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho ni kitu kimoja. Sasa tukajua ni kwa nini ako na uwezo wa kuitwa mwana, maana aliweza kuzaliwa kama mwana. So alifanyika mwana, ako na uwezo wa kujifanya ama wa kuitwa mwana. Bado ako na uwezo wa kuitwa roho, maana anafanyika roho na ni Baba, maana ameumba kila kitu. Haleluya. So hizi ni vitu zote the same. So ni kitu ni katika uungu tu wake, lakini the same thing. So anaposema aliyenipeleka, ukimwamini aliyempeleka bado unaamini Kristo. Ni Kristo mwenyewe bado unaamini. Haleluya. So ukielewa hiki, hata ukisikia mtu anakuhubiria mambo na hukumu, mambo na mauti, wewe siku ile tutakufa, huenda kuna kifo, lakini sijui ni kifo cha aina gani kile ambacho si tuelewe hivyo. Wala haingii hukumuni, bali amepata kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. So wewe uko na uzima, maana uko na wokovu wa Kristo na ushasikia neno lake na ukaliamini. Haleluya. Hivyo ndivyo hivyo, na hakuna mtu akulibadilisha hivyo. So wewe uko na heri, maana uko na wokovu wa Kristo. Haleluya. Nothing else. Wewe uko na wokovu wa Kristo katika maisha yako. Romans 1:16.
Ya kitabu cha Warumi 1:16. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Haleluya. Sionei haja, sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Saa hii ni uwezo wa Mungu, maana already ukisha iletao wokovu, tuliposikia ilikuwa na uwezo. Sasa wakati ambapo tulihubiriwa Injili, tukalisikia Injili ya Kristo, Injili ya neema, ikaleta uwezo kwetu, tukapokea. So tukapokea ule wokovu, uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Wokovu hakuna kwa sasa hapa tumepata tena pointi nyingine kwamba wokovu ni kwa imani, hakuna kwa njia nyingine, si kwa matendo, si kwa kufuata sheria, si kwa kila aaminie. Another point, wokovu ni kwa imani, hakuna kwa njia nyingine. Mtu akianza kuambia wote ete kuna maandiko sijui la kuanga wapi, I think sijui ni kama ni kwa Thessalonike ama inasema kwamba work out on your salvation. Ni kwa njia mtu kama huyu muulize in which way you are supposed to work out on your salvation. Na umeipata?
Tena kuna tofauti ya work for na work out. Kuwork for ni kufanya ndio upate. Kwa hiyo mwenye aliandika hakusema work for your salvation, alisema work out. Manake umeshapata wokovu, sasa ufanye. Ndio ile anasema enendeni sawasawa na wito wenu kama mlivyoitwa, ndio the same thing, work out.
The other thing, unajua ku work out bado mtu utakuta haelewi kile kisungu. Na hata ukimuuliza in which way, maana atakwambia the Bible says work out on your salvation. Kwa njia gani? Ukimuuliza hiyo anaruka. Maana hata haelewi, hata hiyo maandiko yenyewe haelewi. So wokovu ni kwa imani na hakuna njia nyingine unaweza pata wokovu, ni kwa Kristo, kwa imani kupitia Kristo. So wao wanakuambia kwamba eti lazima ufanye hivi, eti usipotoa, eti usipotoa sijui nini, eti usipofanya wokovu umeenda. As long as wokovu umepata kwa imani. Last time nilisema kwamba tunapozungumza mambo na kutoa, hatusemi usitoe. Kutoa ni asili yako, muamini. Haleluya. So lakini mtu asikwambie kwamba usipotoa eti wokovu umeenda. Ukaenda wapi? Ulipata kwa njia ya kutoa? Ikiwa mtu anakuambia ukifanya ukindanganya wokovu wako umeenda, ulipata wokovu kwa njia ulipoacha kudanganya? That is, maana tumepata wokovu kwa njia ya imani. So hakuna vile unaweza poteza wokovu kwa njia nyingine, haina akati iwe gani ama gani.
Usipotoa fungu la kumi
Eti usipotoa fungu la 10 wokovu umeenda ama umelaaniwa.
ama umelaaniwa.
Kwani ulipokea wokovu ulitoa fungu la 10 ndio ukapokea wokovu?
Hakuna.
Nani alitoa fungu la kumi ndio akapokea wokovu? Wewe hata huko unajua ni nini hiyo? Ulikuwa unakanyanga zote. Na ukaokoka. So wokovu ni kwa imani. Mtu anapokuambia kwamba haya mambo yote anakuambia wewe tu usipofanya hivi wokovu umeenda. Ajui ni wokovu aina gani ulio nao wewe. Lakini wewe unafaa kujielewa ni wokovu aina gani ambao uko nao. Wokovu wa Kristo. Tumsifu Yesu. Pointi nyingine, hata kama wokovu wa Yesu tuelewe kwamba hauna vigezo vyovyote kuupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Another point. Wokovu wa Yesu hauna vigezo vyovyote ili ya kwamba ukaweze kuupokea. Ili ya kwamba ukitimiza hizi vigezo eti ukipata hivi ndio utapokea wokovu. Hakuna. Katika wokovu wa Kristo, wokovu wa Kristo wetu ambaye alitufia ili tukaweze kuokoka, hauna vigezo. Haleluya. Imani tu, naaminia tu. Mtu anapokuambia kwamba eti lazima uache hiki, uache hiki. Now listen to those who are telling people the truth. Ya kwamba eti acha ulevi ili ukaweze kuokoka. Wokovu wa Kristo hakuna vigezo. Huyo mlevi anahitaji kuingia katika wokovu wa Yesu. Yesu mwenyewe ndiye atasababisha aache hiyo wokovu wa ulevi. Haleluya. Hauna vigezo. That's another point. Ukielewa hizi point ndio utaweza kuwa sawa. Wokovu wa Yesu hauna vigezo vyovyote kuupokea. Tumsifu Yesu. Wokovu wa Yesu hauna vigezo vyovyote kuupokea. Hakuna yani kitu ambacho umewekewa ili kwamba ukikitimiza ndio utaweza kupokea wokovu. Tunaambia kahaba pale, unamkuta pale kwa inango, unamwambia ukitaka kuokoa lazima uache hii. Ataacha aje? Kwani wewe uliacha nini? Haleluya. Na people waelewe vizuri sana, watupate vizuri. Maana kuna watu wengine watatumisiuze waanze kutuambia eti tumekubali makahaba wakuje kanisani.
Wakuje wakoke tu.
Hiyo hiyo ndio tunasema wakahaba wakuje kanisani. Wewe mchawi ambao uko mahali kuja kanisani upate wokovu kwanza. Yaani hiyo ukahaba utatoka moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Utatokaje ukiwa huko nje? Nani anaweza toa huo ukahaba? Ni Yesu pekee. Haleluya. If you understand us or not, tunasema kwamba kile umepata ndicho kiko. Wakahaba wakuje kanisani hapa wapokea wokovu wa Kristo. Hakuna vigezo kwa wokovu wa Yesu. Haleluya. So tunasema kwamba nini? Unapoambia mtu, unapomwekea vikwazo eti vigezo fulani, eti ya kwamba lazima atimize hiki, lazima afanye hivi, eti unakuta mchawi unamwambia, usipoacha uchawi unaenda kufa. Eti alafu mchawi anakuja anakuambia, sasa mimi nimechoka na maisha. Hii kazi imenichosha sana. Nimetumikia shetani kwa muda. Nahitaji kumpokea Kristo. Unamwambia kwamba acha uchawi. Wewe unaweza yani are you the one ambao ulimuita? Kuna kitu kinaitwa conviction of the Holy Spirit. Maybe kuna, kwa mfano tuko na mkutano wa nje, kwa mfano niseme, yani sasa unakuta kuna wachawi wamepita hapo wakasikia ati upendo wa Yesu. Mimi napendwa na Kristo jinsi nilivyo. Upendo wa Mungu unadhihirika ndani yangu. Nikiwa na chai watu, nikiwa na wewe watu. Alafu anasikia na huyu mchungaji amesema nini? Wacha nikae. Anasikia. Alafu bana anakuja na kuambia mchungaji, nimesikia ukisema kitu. Na mimi nikakuwa convinced na hiyo neno ambayo umezungumza. So nataka wokovu. Mimi ni mchawi, ndio napeana uchawi. Napeanga wengine uchawi, namwambia, we fanya hivi ili upokee wokovu huu. Enda ulete hizo vitu zote uko nazo, tuchome hapa na uache uchawi. Huyu mtu hawezi. Hawezi. Vile ambavyo amekuja, wewe mpatie wokovu wa Kristo. Ataenda kuchoma yeye mwenyewe. Hata kwani already zishachomeka. Aminia kwamba zishachomeka. Wokovu wa Yesu una vigezo. Na wale wanawekea watu vigezo, sijui mnatoa wapi. Sijui wewe ambao unaambia mtu aache kitu fulani ili aokoke, wewe uliacha nini? Kuna wengine hata tuliokoka tukiwa walevi na tukakaa kwa wokovu more than 3, 4 tukiwa tunalewa bana. Mpaka wakati Kristo alijidhihirisha katika ukamilifu na katika neno lake. Maana neno ndio linaweza kukuosha wewe, si maji bwana. Waache mchezo. So wokovu ni wokovu wa Yesu. Nazungumzia kuhusu wokovu wa Yesu. Lakini wokovu kulikuwa na wokovu wa Musa. Sijui kama maana kama ama wa Torati tuseme maybe kama kulikuwa. Na I'm trying to kupata hii picha kama kulikuwa sijui na wokovu wao, kama kulikuwa na maana, kama unajaribu kumwambia mtu eti aje, unajua Siseme sawa, acha niseme hivi. Kuna wokovu wa juhudi.
Haki inaitwa haki.
Eh?
Kuna haki ya imani na haki ya
Na haki ya juhudi binafsi ya kibinadamu.
kibinadamu.
Sasa wewe unataka mtu apate haki ya kibinadamu ama ya juhudi binafsi, na ndio unakuja unakuta huyo mtu ameanguka, maana hawezi. Tumsifu Yesu Kristo. So huu ni wokovu wa Yesu ambao uko nao. Naongelesha mtu ambaye ako na huu wokovu, ili uelewe kwamba ukielewa wokovu wa Yesu hakuna mtu ataanza kusema kwamba mtu ambaye maybe unaweza kuanza kuambia uende kumwambia ama maybe ni Muislamu, maana Muislamu hajajua njia, huyo ndio unaweza lakini Katoliki, mtu aliye Katoliki, the Catholic people they are preaching God na wanajua Kristo, alafu unaanza kumwambia yeye hajaokoka. Kwani ni wokovu gani unataka aokoke? Eti sababu anaweka maji and drop ili abatize mtu, namwambia hajaokoka. Kwani wokovu unakuja kwa njia ya kubatizo? Wokovu unakuja kwa njia ya imani. Hata ukibatizwa na hujaamini hakuna kuokoka. But I'm not saying kufanya hivyo ni dhambi. Lakini nasema kwamba usicriticize watu eti ya kwamba eti Wakatoliki hawajaokoka. Wewe ndio umeokoka. Eh? Nasema hao watu wameokoka, maana wameokoka wokovu uliookoka. Maandiko yamesema pale, kuna mahali tulisoma akasema ni hapa hapa ama ni hapo hapo unataa wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani. So huyu Myunani, unajua wewe unaweza kujiweka kwa kiatu ya Myahudi juu wewe unasema sasa, kama ukianza kusema sasa Mkatoliki hajaokoka, unasema mimi ndio niliokoka kwanza, sasa huyu hajaokoka. Na inasema kwa yote aaminie, kwa Myahudi kwanza na pia kwa Myunani. So wote ambao wanaamini wameokoka. Sasa watu kwani Mkatoliki hajui Kristo alikufa na akafufuka? Anaamini hivyo? Alafu unasema hajaokoka aje? Wokovu unakuja. Roman 10 I think 9 kuanzia 9 ndio nazungumza. Ukiamini eti ukikiri na uamini ndani ya moyo wako Yesu alikufa akafufuka, umeokoka. Hawa watu hawajui hivyo. They are aware of that. Meaning they have that salvation you have. So acha kusumbua watu bana, ukiwahukumu for nothing. Hallelujah.
Amina.
Shida ni hii kwamba watu wengine hawakubali ile dhabihu Kristo alitoa. Maana ndio unakuta sasa kwamba mtu anasema wokovu wangu ni kwa juhudi, nisipofanya matendo mazuri wokovu wangu umeenda. So huyo mtu ata accept the sacrifice that God offered. Hiyo ni point. Accepting Jesus sacrifice is essential. Ukitaka unaweza andika, sio kama accepting Jesus sacrifice is essential. Maana usipokubali, I'm saying accepting, yani kukubali dhabihu ya Kristo ni muhimu. Yani kwa Kiswahili. Maana unajua wengine hawakubali hiyo dhabihu, ndio unakuta sasa mtu anasema nisipofanya. So amesahau what God did. I'm saying accepting Jesus sacrifice is essential. Whereby kukubali dhabihu ya Kristo ni muhimu sana katika msalaba. So unapokubali, unapoitambua ile dhabihu, ile kazi aliyofanya mahali pale kwa ajili yako ni muhimu sana. Na ukiitambua hivyo, hakuna wakati hata mmoja mtu atakwambia kwamba utapoteza. Maana unapojua kwamba hii sacrifice kupitia hii dhabihu ndio ilifanya mimi nikapata wokovu, hakuna mtu atakuja kukuconfuse even a single minute. Hallelujah. So ni muhimu sana kuikubali. Nakasema mtumishi ambaye alikuwa amesimama hapa kabla anikaribisha amesema kwamba si kusikia tu bali ni kufanya nini? Kupokea. Maana ukisikia tu na hujapokea haiwezi fanya kazi. Cha muhimu ni upokee, usikie kwanza then upokee. Sasa ninaposema kwamba Kukubali hiyo sacrifice, hiyo dhabihu ya Kristo msalabani ndio ilifanya upate wokovu. Hata kama utasikia kwamba eti alikufa na hujaikubali, haiwezi kukusaidia. That's what I kusema kwamba mimi lazima nifanye hivi ili wokovu wangu. Na nasikia nikiwa chini sana maana sijaingia kwa maombi. Wokovu wangu ni kama umeenda. Kwani ukiokoa uliingia kwa maombi? Kuingia kwa maombi si mbaya. Lakini usianze kuweka vigezo kwamba ukiambia watu msipokuwa fasting ya siku 5 wokovu umeenda. Tumsifu Yesu. Another point. We can't guarantee our own salvation. We can't guarantee our own salvation. Hebu tusomee Waefeso. Andika hivyo tu nitakuelezea vile inamaanisha. Waefeso 2:8 mpaka 9.
Waefeso 2:8-9.
Acha nirudie hii point. We can't guarantee our own salvation.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Hallelujah. Simple. Inasema ni ambayo haikutokana kwa juhudi zetu, ni kipawa cha Mungu. So you cannot guarantee that salvation you have because it is just as a gift. Kipawa ndio zawadi ama?
Yeah.
So tukitumia gift si mbaya ama itakuwaje? I think tukitumia gift itakuwa sawa. Sasa nione kwa Kisungu vile inasema. Sorry? Guarantee. Guarantee ni G U A R A N T E E. G U A R A N T E E. Guarantee. Ilikuwa Waefeso 2:8. From by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing, it is the gift of God. Oh, ilikuwa sawa gift. Ni zawadi, ni zawadi. So huwezi ukajivunia hii wokovu, maana you cannot guarantee it. The salvation that you have now, you cannot guarantee by your own. Hallelujah. Sawa. Ndio.
Kwa nimeona version nyingine hapa mzuri, kwa naomba kusoma.
Sawa.
Anasema Amplified, for it is by free grace, God's unmerited favor, that you are saved. Amewekwa mabano, delivered from judgment and made partakers of Christ's salvation through your faith. And this salvation is not of yourselves. Amewekwa mabano, of your own doing. It came not through your own striving. Alafu amesema but it is the gift of God.
Hallelujah. So unaposikia mtu akisema mimi lazima eti nifanye hivi ili nilinde wokovu wangu, ili nifanye, you cannot guarantee your salvation, my friend. That is the thing. Because hebu tusomie 9, kwa hiyo 9 inasema nini? Ili uelewe kile nazungumza.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Hallelujah. It is not by works. Si kwa matendo ili ujisifu. Tunasema mimi wokovu wangu na ulinda, maana kila siku nakaanga kwa maombi. Mimi kila siku eti natoanga sadaka full. Kila siku mimi nasaidianga watumishi, kila siku nasaidianga walemavu, kila siku nafanya art of mercy. My friend, tunasema wokovu wako umelinda. It is not by works. Hallelujah. It is a result of your good works. Kiswahili imeweka vizuri. Na usomange ya kwako uone vile inasema. Maana imesema tu vizuri.
Acha nisome TKU pia.
Ehe.
Ina maana ya kuwa mumeokolewa kwa neema kwa sababu muliweka imani yenu kwake, hamukujiokoa ninyi wenyewe, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Ehe.
Msijisifu kwa kuwa hamukuokolewa kutokana na matendo yenu.
Hallelujah. Usijisifu jameni, ati ukiona mwingine pale unaanza sasa huyu hawezi okoka kwa matendo yake mabaya. Matendo sio inafanya aokoke. Tumsifu Yesu.
Wokovu wa Kristo. Nikasema kwamba you cannot guarantee your own salvation. Hauwezi ukathibitisha ama ukalinda huo wokovu wako kwa akili zako, kwa matendo yako. Maandiko yenyewe inatuthibitishia hapo. Yes.
Habari njema nayo imezidi hapa. Maana kwa neema ya Mungu mumeokolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu.
Si kwa juhudi zako jameni. Na vile ambavyo haukupokea kwa juhudi zako, ndivyo the same hauwezi ukaulinda ama ukaiweka ama ukaigarantii kwa juhudi zako. Haleluya. Hiyo ndio the key. Anasema haukupokea kwa juhudi zako. Kama hukupokea kwa juhudi zako, basi hata hivyo huwezi ukaulinda kwa juhudi zako. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sio mtu asije akajivunia ati kwamba mimi eti mimi ukiniona hivi kuna maombi sijui ni kwa Luka ama niko wapi kwa Mafarisayo na tax collector. Anasema nini? So huyo mtu anajisifu kwamba yeye Mungu akasema sasa huyu akasema alienda ni Farisayo. Anaenda akasimama akasema angalia mimi si kama huyu. Huenda kwa moyo wake alimtusi, si kama huyu. Mimi si kama huyu. Angalia natoanga tithe yangu in full. Kwa kila wiki natafuta siku moja ya kufunga. Huyu mtu ako na kiburi, haelewi anasema nini. Kuna vile Yesu alijibu hapo ama alisema. So hii inakuwa kwamba si kwa juhudi zako, usije ukajisifu ati ya kwamba eti fulani imagine anaweza kaa mwezi mzima bila kuomba. Sasa unaona kana kwamba eti wewe ndio uko sawa juu unaombanga. Sisemi usiombe jamani, lakini usijisifu. Hiyo ni asili yako, kuomba ni asili yako. Ni kawaida tu. Ni kawaida. Na I think huko hata umeomba wakati ulipokea wokovu. Si umejua kuomba wakati umeingia kwa wokovu? Yes.
Ni kama unakuta mtu anaomba masaa 3 na mwingine anaomba masaa dakika 10. Sasa wa masaa 3 anataka kuona kwamba yeye analiko huyu wa masaa dakika 10.
Inakuwa sawa.
Kinachomata hapo, unaweza kuwa umeomba masaa 3 lakini yote ambao umezungumza ni bure tu. Na huyu akasema mambo machache kwa dakika 10 yakawa ni mambo ya msingi kutoka katika moyo wake. So kinachomata ni kinachotoka ndani ya moyo wa mtu kwa Mungu wake.
So kujisifu kuko wapi? Wewe unajisifu.
Kama nakumbuka hii wakati mwingine nilituma ujumbe kwa pasta fulani. So akaniambia, nikamwambia Mungu anasema hivi na hivi, akaniambia wewe unafunganga kwa wiki mara ngapi?
Unaona sasa?
Nipate hiyo ujumbe.
Sasa huyo mtu alikuwa anataka kumaanisha kama ufungi huwezi pata ujumbe. Ama alikuwa anamaanisha nini? Eti kama ufungi huwezi ota ndoto kutoka kwa Mungu. Yaani kupitia kufunga ndio ndoto zinakuja. Wewe lang ni good, huenda inasaidia, lakini usiweke kwamba ama uthibitishe kwamba lazima. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa kujisifu hakuna. Wengine kuna mwingine anaweza kuona kwa matendo, maybe vile mtu anafanya matendo na unakuja unaenda kwa mtu unamwambia unajua sister yangu ama ndugu yangu niko na ujumbe wako fulani fulani. Na kuangalia sasa wewe huenda hata kuambia direct, lakini atachukulia tu atupe mikono aseme sasa huyu si rahisi hata umuone kanisani, si rahisi hata umuone hata akitoa, hata ukienda kwa kitabu ya kutoa atoangi sadaka atoi, alafu anapata ujumbe gani? Na ni enjoy, achana huyo, huyo potelea mbali. Maana anajua katika hiyo mambo anataja yale ambayo anaangalia ndio unaweza pata ujumbe kupitia hiyo mambo. Maandiko yanasema nini? It is not a result, not a result of works so that no one may boast. Ili kwamba kusio na mmoja anayejivunia. Maana si kwa juhudi, si kwa juhudi binafsi ukaupokea, ni kwa kama zawadi, kwa neema yake Kristo tukaupokea wokovu wake. Na huo wokovu tuko nao, so hatujisifu. Eti juu ya mwingine hajaupokea, sasa wewe unaanza kumkashifu. Mwingine anakuambia sijui nini, oh, eti acha Hakuna kitu kama hiyo. Tutasomewa wa Tito. Kabla tusome hiyo Tito, wacha niweke hii point ambayo tutaangalia kwa Tito. It is God who help us to avoid sin. Wale ambao